Ulishika maagizo yake ukayaamini yote, Injili ukahubiri kwa jina lake Yesu, wakavutwa wengi, watu wakaokoka. Leo umegeukaje? Unahubiri pesa na ushirikina ndani ya nyumba ya Bwana. Umeleta uganga madhabahuni pa Bwana, unagawa chumvi, vipande vya sabuni. Umekuwa mzinzi, unakula kondoo unaochunga mwenyewe nyumbani mwa Bwana. Leo unaulizwa, hey.
Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu? Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu? Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu? Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu?
Wengine wanajiita kuwa watumishi wa Mungu nyumbani mwa Bwana, kumbe wafanya biashara. Watu wakihitaji maombi wanawaomba pesa. Hey, kumbukeni Yesu aliwaonya kuwa nyumba ya Mungu siyo nyumba ya biashara, ni nyumba ya sala. Watumishi wapo, wazee wa kanisa, mashemasi, waimbaji nao washirika wote wamo makanisani, wanahudhuria vipindi vyote sawa kwa uaminifu, matoleo wanatoa, mafungu ya kumi, michango wakiitiwa, mstari wa mbele, lakini ni wazinzi, wengine wachawi na wengine majambazi, wachafua madhabahu. Leo unaulizwa, umegeukaje mtu wa Mungu?
Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu?
Nimekupanda mzabibu, mzee wa kanisa, wewe
Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu?
leo Shemasi, nimekupanda mzabibu leo,
Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu?
Kanisa, nimekupanda zabibu leo,
Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu?
Kumbuka kipindi cha Sodoma na Gomora, na kipindi cha Nuhu walikuwapo watumishi wa Mungu wengi sana, walikuwapo wachungaji na mitume nao manabii wainjilisti.
Ushauri, acha dhambi, urudi kwa